Siku za hivi karibuni kumeibuka ugonjwa wa red eyes, ugonjwa ambao umekuwa tishio kidogo kutokana na kwamba uliowakuta wamekuwa wakilalamika kupata maumivu makali ya macho kutokana na ugonjwa huo, ugonjwa ambao unapelekea maumivu ya macho, macho kuwa mekundu, macho kuvimba na vitu kama hivyo. Ugonjwa huu wa red eyes unatibika na watu wamekuwa wakitumia dawa na kuweza kupata nafuu, na changamoto kubwa ni kwamba watu wengi wamepata ugonjwa huu, lakini elimu imekuwa ni duni kwa watu hawa. Watu mbalimbali Tanzania wamekosa elimu ya namna ya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu wa red eyes. Sasa mratibu wa huduma za msingi za macho kutoka Wizara ya Afya Visiwani Zanzibar, huyu anafahamika kama Dr. Rajabu Mohamed Hilal, yeye amesema hadi kufikia Februari 1 mwaka 2024 watu 7 wamepata upofu wa macho kutokana na kutofuata ushauri wa kitabibu katika kukabiliana na ugonjwa wa red eyes. Yani wale ambao walikuwa wakitumia njia ambazo si sahihi katika kujitibia wamekutana na changamoto hii ya kupata upofu. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, Dr. Hilali amesema idadi ya watu hao ni kutoka katika kisiwa cha Unguja na Pemba, ambapo kwa upande wa Unguja ni watu watano na kwa upande wa Pemba ni watu wawili ambao wamekutana na changamoto hiyo. Msikilize huyu hapa Dr. Rajabu Mohamed Hilali akizungumza changamoto hii ya red eyes.
Matokeo yake watu 7 mpaka sasa hivi, watatu Unguja, wawili Pemba, wanapoteza macho. Kwa hiyo nafikiri cha kutusaidia tuwape elimu ya afya watu wenye famasi pamoja na madaktari ambao hawana idea za macho. Tafadhalini wasiwatibu hao watu, wawapeleke kwenye vituo vyetu vya afya. Vituo vya afya tuna watu ambao tumewafundisha macho, wanafahamu jinsi ya kutibu macho. Tuna watu karibu kila wilaya, almost kila halmashauri kuna watu tumewafundisha macho. Tuliwapeleka Mvumi makusudi kwa ajili ya kwenda kusoma jicho tu huko chini kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hivyo hata wakienda private, waende zile private ambazo zina daktari wa macho, sio daktari wa kawaida. Akamwambia nitakuandikia dawa akatumie. Badala yake, baada ya kumsaidia unamtia katika matatizo mengine. Kwa nafikiri hiyo ndio ilikuwa ni message kubwa. Huu ugonjwa hauna dawa, ni viral infection. Wenyewe utafika time utapotea. Sasa mtu anaumwa na macho, anafikicha macho mpaka anapata mchubuko kwenye cornea. Alafu unakwenda unampa na steroid.
Steroid ni zile dawa za macho ambazo zinatumika sana mtu akiumwa na jicho. Zile zinashusha kinga ya mwili. Kwa hiyo ile virus inaingia ndani zaidi.
Inatoboa jicho kabisa. Unapoteza macho.
Tuna ugonjwa ngapi kwanza?
Maji ya chumvi ya nini sasa?
Elimu tumeendelea kutoa kwa watu wasitumie maji ya chumvi, wasitumie dawa za kisuna, wanawakoshe macho kwa maji ya kawaida tu.
Sentensi tu ukiambiwa virus huwa hana dawa basi usijaribu kumuua kwa chumvi. Maji baridi ni kwa ajili ya kupunguza ule uvimbe. Basi.
Na kufanya transmission ya infection kutoka mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Wewe utakapoenda kwa daktari symptomatic atajua kupe dawa gani. Hakuna specific kama tunavyosema kila siku na anavyosema Dr. Marijani ya kwa wewe tumekupa gentamicin na mwingine tumpe gentamicin, hapana. Wewe utapokwenda kupresent na shida moja mbili tatu, yeye atajua akupe dawa gani.
Na sio kila red eye ndio red eye. Kuna sasa.
Na nyingine zina tofauti, sio sawa zote.
Huyo ni Daktari Rajabu Mohamed Hilal akizungumza changamoto hii ya ugonjwa huu wa red eyes. Ni matumaini yangu umeweza kumuelewa vizuri kabisa na utaweza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba unajikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Sisi hapa tunapewa nguvu na Nyota Driving School. Ukitaka kuwa fundi barabarani, mwamba kabisa kuendesha magari kwa ubora wa hali ya juu, hakikisha unafika pale Nyota Driving School ili uweze kujifunza kuendesha gari, bajaji, pikipiki na uweze kuwa mwamba barabarani. Nyota Driving School hawa hapa.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi.
Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.